Geukia kanisa vizuri.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Namshukuru Mungu sana tangu nifike madhabahu hii. Nilifika siwezi hata kutembea.
Hebu piga makofi na vigelegele.
Amina.
Hofu ilikuwa imenijaa, hofu ya mauti.
Hofu ya mauti.
Yesu kaniponya.
Haleluya.
Nilikuwa na tezi ya kibofu cha mkojo, tezi dume ya kibofu cha mkojo tangu mwaka jana mwezi wa 12 Yesu kaniponya.
Tenzi dume. Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyu baba alikuwa anakaa pale na mfuko wake wa mkojo, alikuwa mkojo hautoki, anatembea na unatembea na ule mfuko wa mkojo kwa muda gani mzee?
Nimetembea na ule mfuko wa mkojo tangu mwezi wa 7 mwaka jana.
Haleluya. Kwa nini unapiga makofi ya uchoyo?
Amina.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Anatembea na mfuko wa mkojo tangia mwezi wa 7.
Amina.
Hebu wewe unaenda mwenyewe chooni, unaenda kukojoa, una kizuizi chochote. Kwa nini usimshukuru Mungu kwamba anakupigania?
Amina.
Mzee huyu alikuwa anakaa pale katika hali ya huzuni sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati alipoponywa mzee Pendaeli, naye aliponywa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule mfuko tangia ulipovuka mwaka na mfuko ukauacha.
Na mfuko ukauacha.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijui wewe umekuja na hofu ya mauti kiasi gani, lakini mzee hapa anasema hofu ya mauti imefanyaje?
Hofu ya mauti kubwa
Imeisha.
imeisha.
Hebu piga tena makofi na vigelegele.
Amina.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Na mengine yanaendelea kumalizika.
Nashukuru sana Mungu na Nabii Swide kwa kunipigania. Nilikuwa narudi nyuma, lakini ananipigia simu ananiambia njoo. Ndio na ninapata nguvu ya kuja.
Nisipokuona natuma na watumishi nyumbani.
Usipokuja natuma na watumishi, unanipa nguvu.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Mimi ukifika kwenye hii madhabahu, dozi ya kwanza ni ya maombi. Usije ukafikiri kwamba ni ile madhabahu ya kufika na kupakua muujiza, unaambiwa kuna pesa hizo pokea. Huo muujiza upatikanaje hapa?
Amina.
Hapa ni muujiza unautafuta mwenyewe kwa maombi.
Amina.
Hebu sema dozi.